Hamjambo wapenzi wa Kiswahili, karibuni tena katika kipindi kingine cha Kiswahili na Mariana. Leo tutajifundisha kuhusu o rejeshi. Kirejeshi o ni kiambishi kinachoingizwa katika fungutenzi kurejelea nomino inayozungumziwa katika sentensi. Kumbuka inarejelea nomino. Tazama, mtoto anacheka, mtoto ni wangu. Ningependa ujiulize swali, ni nini kitasimamia mtoto kwa kuwa mtoto ni nomino? Haya, itakuwa mtoto anayecheka ni wangu. Ye inasimamia mtoto. Tazama mfano mwingine. Chungu kilianguka, chungu kilivunjika. Hapa tuna sehemu mbili. Ukiweka pamoja itakuwa chungu kilichoanguka kilivunjika. Chungu kilichoanguka kilivunjika. Hapo choo inasimamia nomino chungu. Tazama mfano mwingine. Uso unang'aa, uso unapendeza. Ukiweka pamoja itakuwa uso unaong'aa unapendeza. O hapa imesimamia nomino uso. Tuangalie mfano mwingine. Mkate ulinunuliwa, mkate umeharibika. Unapoweka sentensi hizi mbili pamoja itakuwa mkate ulionunuliwa umeharibika. Tazama, o inasimamia mkate, inarejelea mkate. Tuangalie zoezi ili kujua kama umeelewa au la. Tumia o rejeshi kuunganisha sentensi hizi mbili pamoja. Nguo ilichakaa, nguo si yangu. Ningependa uniandikie jibu lako katika sehemu ya maoni, kisha nitasahihisha baadaye. Tuendelee. Kuna aina mbili ya kirejeshi o. Kuna kirejeshi o awali na kuna kirejeshi o tamati. Ningependa tuangalie tofauti kati ya kirejeshi o awali na kirejeshi o tamati. Haya, tuanze na kirejeshi o awali. Kirejeshi o awali huwekwa kabla ya shina au mzizi wa kitenzi. Mifano katika sentensi: chungu kilianguka, chungu kilivunjika. Unapoweka sentensi hizi pamoja, chungu kilianguka na chungu kilivunjika, unapata chungu kilichoanguka kilivunjika. Cho inakuja mbele ya anguka ambayo ni shina la kitenzi. Tuangalie kirejeshi o tamati. Kirejeshi o tamati huwekwa mwishoni mwa kitenzi au baada ya mzizi au shina la kitenzi. Tazama mifano. Chungu kilianguka, chungu kilivunjika. Sentensi hizi mbili zinapowekwa pamoja zinakuwa chungu kiangukacho huvunjika. Tazama, cho hapa inakuja mwishoni mwa kitenzi. Tazama mifano zaidi ya kirejeshi o tamati. Kiatu kinararuka, kiatu kinashonwa. Hii hapa itakuwa kiatu kirarukacho hushonwa. Cho inakuja mwishoni. Tazama mifano zaidi. Gari linaegeshwa, gari ni langu. Itakuwa gari liegeshwalo ni langu. Tazama mfano mwingine. Mtoto analia, mtoto atachapwa. Itakuwa mtoto aliaye atachapwa. Mtoto aliaye atachapwa. Haya, ili kupima uelewa wetu wa somo la leo, ningependa tufanye zoezi. Andika sentensi hizi katika o rejeshi tamati. Swali la kwanza, samaki anayevuliwa atauzwa. Unafikiri jibu lake ni nini? Haya, ya pili, boga analolila si tamu. Ningependa mmalize zoezi na mwandike majibu yenyu katika sehemu ya maoni, kisha nitasahihisha baadaye.